Hii hapa ni Dream Online TV, sauti ambayo unasikia kwa sasa ni Sports Lady Rehema Hamisi, na niko hapa basi kukuhabarisha kwa zile habari ambazo zinaendelea kutokea na tunazipata kwa muda na wakati sahihi. Of course kumekuwa na mambo mengi kidogo, kumekuwa na masakata mengi kidogo, lakini sakata ambalo limeshika hatamu katika mpira wa miguu ni sakata la Mohamed Dewji ambaye yeye ni mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia sakata hili linamhusu pia waziri wa maliasili na utalii, namzungumzia Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla ambaye wamekuwa na mzozano, na mzozano huu ulitokea tu mara baada ya kutangazwa kwa mtendaji mkuu mpya ndani ya Simba ambaye ni mwanadada wa kuitwa Barbara Gonzalez ambaye basi tafrani iliamkia hapo basi zikaibuka mambo ya bilioni 20. Tunajua kabisa ndani ya uwekezaji Mo alitakiwa kuingiza bilioni 20, basi zimeleta mjadala kwamba hizo pesa alikwisha kuzitoa, lakini wadau mbalimbali wamesharizika ameweka ama akuweka, lakini mambo ambayo anayofanya ndani ya Simba Sport Club yanaonekana, lakini hayo mengine yatafuata baadaye. Wanachotaka mashabiki wa Simba Sport Club wapate matokeo uwanjani, Simba iimarike, Simba ifike mbali Afrika, lakini pia imetokea siku hii hapa ya leo Mohamed Dewji mara baada ya chokochoko kila itwapo leo lazima Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla aweze kutwiti ya kwake, na basi Mo na yeye anatoka tu jibu moja, na siku hii hapa amekuja na lingine. Mohamed Dewji anataka amemwambia kwamba Hamisi Kigwangalla basi wakae akaweke yeye hizo bilioni 20 and then Mo Dewji akae kando. Unadhani kwamba ataweza? Kupitia tweet yake siku hii hapa ya leo kwenye saa 5 na dakika 38 ya asubuhi Septemba 14, 2020 ameweza kutwiti Mohamed Dewji na kuandika kwamba okay Hamisi, na kushauri wewe weka hizo bilioni 20, mimi nikae kando. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika Mo Dewji, and then akaweza kufuta hiyo posti ambayo ameweza kuitweet. Ilikuwa ni temporary post. Ameweza kufanya hivyo ambapo ni kupitia ukurasa wake wa Twitter. Lakini mimi sijui hivi wewe unaonaje majibizano haya ya wakubwa hawa? Manake Mo ni mtu mkubwa Tanzania, Hamisi Kigwangalla ni mtu mkubwa Tanzania. Je, majibizano haya wewe unayachukulia vipi? Kwa ushauri wangu mimi nadhani wangeamaliza wenyewe chini kwa chini, hata kama wana mabifu yao behind. Hata nitakuletea pia story nyingine baadaye baadaye kuhusiana na alichokisema Haji Manara. Haji Manara mwenyewe anashangazwa ni hizi hizi bilioni 20 ama kuna kitu kingine behind the scene, hakuna ambaye anaweza kujua. Lakini ndo kama hivyo kimekwisha kutokea na tweet hiyo hapo ya Mo Dewji ameweza kuitweet siku hii hapa ya leo, akamwambia kwamba Hamisi na kushauri wewe weka hizo bilioni 20, mimi nikae kando. Kwa basi ukitazama wewe mdau, unadhani kweli Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla ataweza kuweka bilioni 20 za uwekezaji and then aendelee kufanya ambayo yanatakiwa ndani ya Simba Sports Club? Hakuna anayejua, sio mimi wala sio wewe. Lakini pia una uhuru wa kutoa maoni yako, mradi tu usitoe matusi, lakini maoni yako wewe yana uhuru popote pale. Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini kwenye comment section uniambie, je, unadhani kweli Mo Dewji akijitoa kwenye hili akamwachia Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla mambo yataenda kama ambavyo yanaenda, ama ndo Simba itarudi ile Simba ya miaka kadhaa iliyopita? Dropisha comment yako hapo chini. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, nitakuendelea kuletea update zote kuhusiana na habari kadha wa kadha ndani ya Simba Sport Club na kwingineko. Basi nitakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.